Hapa ni stesheni, pengine labda unaweza ukashangaa kwa nini tupo mazingira tofauti. Ni kutokana na hali ya hewa ya jiji la Dar es Salaam. Mvua za hapa na pale zimetufanya leo tubadilishe makazi, tutafute sehemu kidogo ya kujikinga na tupate kuzungumza mawili matatu kwa MZEE Masatu pamoja na Omari. Goli la kwanza hawashangilii, goli la pili hawashangilii, wala la tatu ndio watanyanyuka na kuanza kushangilia. Ilikuwa ni kauli ya kwanza kabisa ya MZEE Masatu kabla ya wao kucheza na Al Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini walipocheza, matokeo aliyopata yakamfanya apunguze idadi ya mabao na kufanya yawe mawili. La kwanza hawatashangilia, la pili watashangilia, lakini kilichotokea ni kwamba yale mawili yamewakuta wao. Nianze na MZEE Masatu kisha nifate na Omari. Asalamu alaikum mzee wangu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwema?
Heri mzee wangu, kwema?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia afya njema na leo tupo kwenye majukumu yetu ya kila siku. Na leo tuko kwenye tahadhari ya kukamatwa jua. Itakuwa waumini Waislamu na wengine wasiokuwa Waislamu wakae karibu na makanisa, na sisi Waislamu tukae maeneo ya karibu na misikiti kwa ajili ya utaratibu wa kuomba dua, huenda hali ikawa mbaya zaidi. Uko sahihi. Uko sahihi kwamba goli la kwanza sishangilii, la pili sishangilii, mpaka la tatu nikabadili.
Kabadili.
Sishangilii goli la kwanza, nitashangilia goli la pili ndani ya Misri. Mimi kwa ufupi niseme kwamba mpira yanaanza matokeo alafu tunahitimisha dakika 90. Kwa sababu kama hutakuwa na imani ya timu yako inashinda, basi huwezi kukata tiketi kwenda mpirani. Kwa hiyo hii ni mojawapo ilikuwa ya hamasa kubwa na imani kubwa ya timu yangu pendwa kwamba Simba ilikuwa inaweza kufanya hayo. Lakini mimi kikubwa tu siwadai wachezaji wa klabu ya Simba na wala benchi la ufundi, mimi siwadai chochote. Wamepambana kadiri ya hali yao, wameonyesha kitu walichokuwa nacho. Tugange yajayo kwa sababu yanayofuata
Yanayofuata ya mashujaa.
Hasa huko naanza kutafuta sasa upya tena nafasi ya kurudi tena huko kwenye maisha yangu ya klabu bingwa barani Afrika. Niwapongeze wachezaji wa klabu ya Simba, wamejitoa, wameonyesha walichokuwa nacho, benchi la ufundi. Tufikie mahala sasa, labda nitumie nafasi hii kuwasihi mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba kwamba binadamu yeyote mwenye akili timamu huwa anajiaudit kwamba au kusahau ulikotoka. Yaani binadamu yote mwenye akili timamu kama unaweza kusahau ulikotoka basi huwezi kujua unakokwenda. Lakini cha kwanza tujue tumetoka wapi. Kwa hiyo lazima wana Simba wote wajiaudit kwamba kabla kumpata huyu mwekezaji Mo tulikuwa kwenye hali gani? Tunafanikiwa ama hatufanikiwi? Na ndio mfumo wa maisha ulivyo. Kama huwezi kujiaudit mwenyewe kwamba mimi huko nilikotoka mpaka hapa nilipofika ninakokwenda nafanikiwa, basi utakuwa unapuyanga bila malengo yote. Lakini sisi kwa klabu ya Simba kwa ufupi tumefanikiwa. Hao wanaolalamika mashabiki wenzangu, hebu kwanza waache jaziba, watulie. Kwa hawa wachezaji ndio wachezaji wetu, wale viongozi ndio viongozi wetu, benchi ya ufundi ndio benchi ya ufundi la kwetu. Hakuna sababu yoyote ya kutoa lawama zaidi ya kusapoti.
MZEE Masatu, baada ya Simba kufungwa na kuondoshwa kwenye hatua hiyo ya robo fainali, haikuwa stori tena, ila mjadala mkubwa ulikuwa kwenye lile goli la Stephane Aziz Ki alilolifunga dhidi ya Mamelodi Sundowns. Na mara baada tu ya mchezo wao kutamatika, tuliona posti nyingi sana za viongozi mbalimbali, wanasheria wakiambia Yanga ina jambo la kufanya kwenye kile ambacho kilikataliwa uwanjani. Mitazamo imekuwa mingi tofauti, mdahalo umekuwa mkubwa, uchambuzi si tu wa ndani bali hata nje tunaona baadhi ya TV zikifanya uchambuzi kuhusiana na kile ambacho Young Africans wanadhani kwamba wamefanyiwa dhuluma. Wewe kwa jicho lako la kimpira, Young Africans wanayo haki ya kuendelea kupigania kile ambacho wanahisi wamedhulumiwa?
Umeniingiza mahala ambapo sikutaka kuongea kabisa, lakini ngoja tujaribu kuendelea napo. Ni hivi, tujaribu kuheshimu kanuni na sheria za mpira wa miguu. Mwamuzi kama sikosei namba 17 inampa mwamuzi mamlaka makubwa na ndio mtafsiri wa sheria zote za mechi husika.
Tujaribu kumheshimu refari kwamba ndio mwenye maamuzi peke yake ndani ya dakika 90 kuliko mtu yoyote. Sasa tusipoheshimu hilo, tutakuja kuleta vurugu kwenye mpira bila sababu zozote za msingi. Mimi niko upande wa refari, wala Yanga hajadhulumiwa. Refa alikuwa sahihi. Bahati nzuri tumejaribu kurejea kwa kuangalia hizi kelele zinatoka wapi za dhuluma, sio, umeelewa? Lakini bahati nzuri leo CAF wametoa ufafanuzi wakieleza bayana kwamba ule mpira haukuvuka, haukuisha wote kuingia kwenye mstari na umerudi ndani ya uwanja, watu wameendelea kucheza. Sasa lakini labda nifikirie tu jambo lingine kwamba mtu anayetenda haki duniani hapa ni Mungu. Kwa hiyo Yanga anaonyeshwa na Mwenyezi Mungu yale anayofanya kwenye ligi yetu kwamba si sawa. Kwa hiyo na wewe hebu njaribu kuonja leo hii kuona unayofanya ni sahihi. Kuna hapo kisha kutokea kona goli, lakini kwa ikawa sahihi. Kuna Azam kasha wewe mpira kutoka, watu wamerudi uwanjani wamekuja kupiga goli, lakini ikawa ni sahihi. Kwa sababu gani? Tukubaliane maamuzi ya refari ndio maamuzi ya mwisho.
Na kama hawajaridhishwa nao, si wanapaswa kufuata taratibu zinazohusika kutokana na makosa ambayo wanaona kabisa mwamuzi kayafanya?
Rufaa naipeleka wapi?
Kafu.
Timu ya nani?
Timu si ya Mamelodi.
Mmiliki wake nani? Mmiliki nani? Haya ndio tunayapigania, ndio tunamwambia. Nashangaa watu wengi mpaka wanasema Karia arudi madarakani. Karia anarudi madarakani kwa kitu gani? Haya ndio matatizo ambayo kila siku tunayakataa kwamba Yanga ana nasaba na timu ngapi? Timu 7. Yanga anapata unafuu pointi 42 kwenye ligi hii. Sio, unaelewa? Sasa leo Yanga unakwenda kumshtaki kwa wapi?
Anaenda kwenye shirikisho la mpira.
Haya, na wewe washtaki sasa. Washtaki sasa. Sio wamedhulumiwa? Wapeleke rufaa CAF tuone anakwenda kusikiza nani?
Haiwezi kasikilizwa.
Isikizwe na nani? Haya ndio tunakataa. Haya mazingira yote Yanga anayofanya Tanzania, haya ndio yanamkuta yeye. Mimi naomba waandike barua wapeleke.
Washaandika ujue.
Wapi?
Wameiandika.
Acha wapeleke. Tusubiri basi majibu. Kama refa anaweza kahukumiwa. Kwa sababu pale anahukumiwa ni refa, wao wanalia na refa, sio Mamelodi Sundowns. Sundowns anakwenda kucheza nusu finali kama kawaida. Matokeo yote yatakayokuja duniani kote hayatengui, hayawezi kutengua. Isipokuwa ni refa, wao wanakabiliana na refa kukataa uamuzi wake aliotoa refa, lakini refa yuko sahihi. Na CAF wenyewe ishaanza kutoa utetezi leo kwamba lile sio goli. Unampeleka wapi?
MZEE Masatu, nilipokuwa nazungumza na Omari kabla ya wao kukutana na Mamelodi hususan kwenye dimba la Benjamin Mkapa, alisema kile kikombe ambacho kimewakuta Simba Sports pengine wasipokaa vizuri kinaweza kuwakuta wakakiepuka, lakini kwenye ardhi yao ya nyumbani kule Pretoria jambo limekuwa gumu kwa ninyi kupata yale matokeo mliokuwa mnayahitaji na mkidhani kwamba ni rahisi kuifikia hatua ya nusu fainali. Wapi ambapo umetizama na kuona kwamba klabu bingwa barani Afrika si nyepesi kama ambavyo ulikuwa unadhani na kuizungumza?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu tukiwa tunaelekea kumalizia mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kuelekea katika siku yetu ya Eid al-Fitr. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwa na afya njema hadi muda huu. Inshallah Mwenyezi Mungu atufikishe salama, tumalize mwezi mtukufu tuelekee katika siku ya Eid al-Fitr tukiwa salama wazima afya. Tukirudi kwenye michezo, ndugu yangu Jafet, nilizungumza na nadhani kauli zangu nilizirekodi kwamba tunakwenda kucheza na Mamelodi katika nchi yao, lakini natoa 20% kwa Mamelodi, pia natoa 80% kwa Dar es Salaam Young Africa. Hii ni kutokana na kwamba Mamelodi atakuwa anacheza nyumbani. Kwa hiyo tutampa 20% kwa sababu anacheza nyumbani, na kama unavyojua kwamba mcheza kwao anatunzwa. Kwa hiyo tuliamini kwamba anaweza akatunzwa, lakini sio kwamba anaweza akapata matokeo kwa Yanga. Kwa hiyo narudi kwenye kauli za MZEE Masatu. Sisi Yanga tumetulia na tumeona kwamba hii mechi imeshamalizika. Lengo na madhumuni ilikuwa kwamba nikionesha Afrika kwamba kuna timu yetu ya Dar es Salaam Young Africa. Hii timu kwa sasa Inakuja kuliteka soka la Afrika. Pengine CAF walikuwa hawaelewi hilo jambo, ndio maana kwamba waliona kwamba tokea hatua ya makundi kwamba timu ya Yanga tukitia katika kundi ambalo yupo Al Ahly, yupo CR Belouizdad, huyu anaweza akatoka. Lakini bado alishtua kwamba kuona huyu mtu ameenda hatua inayofuata. Kwa hiyo katika hatua robo finali tunaona kwamba huyu tumtoe, acha tumpe Mamelodi. Lakini pia CAF kachemka tena. Hapa kaja tumesuluhu, tumeenda kwao, amekufa. Lakini sasa kilichoendelea nyote mmekiona. Sasa tutaki kuzungumza. Lile ni goli ilikuwa na 100%. Lakini tayari tumeshaonyesha dunia kwamba kuna timu inaitwa Yanga. Ina maana tayari Mamelodi atakaopangiwa tena na Yanga sasa, ikiwa yeye ndo ana CAF, ikiwa yeye ndo ana rais. Kwa hiyo kabla ya kutoka matokeo, kabla ya kutoka draw, atakwenda kwa rais wako, bana, hii timu usinipangie tena. Kama kuna timu yote hii Afrika asinipangie, lakini hao watu siwataki tena.
Omari, kwa hiyo wale wote wanaozungumza kwamba lile sio goli, wachambuzi wanaochambua kuwa lile sio goli, kila mmoja aliyezungumza la kwake kuhusiana na kwamba si goli, unahisi wanaitakia mabaya Young Africans au hawataki isonge kwenye hatua zinazofuata?
Ndugu yangu, mdomo ni nyumba ya maneno, lakini nafsi inahifadhi vitu. Mdomo wako unaweza kuzungumza, lakini nafsi yako kwa unajua. MZEE Masatu ameongea mdomoni mwake, lakini kwa nafsi yake anajua. Mimi naweza nikaongea kwenye mdomo wangu, lakini ndani ya nafsi yangu nikajua. Kwa hiyo Simba na mashabiki wa timu nyingine zote wanajua kama ile ni goli. Lakini sasa mdomo ni nyumba ya maneno. Una haki ya kuzungumza, lakini nafsi yako inakukataa. Ukikaa na mashabiki wenzako wa Simba wanazungumza kwamba ile ni bao halali. Leo labda sisi tuna ushabiki, tuna unazi, ndio inakuja kwa bana ile sio goli, maana yake mpira kuvuka dakika kuvuka 100%, sio umebakisha kwenye mstari. Ile ni clear kabisa. Na kama lisingekuwa goli, mpira umedundia ndani, beki amepiga kichwa umeenda nje. Referee anakuja kuchukua mpira anafanya drop ball kwa goalkeeper. Ni nini? Referee anachukua mpira kwa drop ball kwa goalkeeper. Mpira beki alipiga kichwa unaenda nje.
Kwamba kuna mazingira ambayo tayari yalikuwa yashatengenezwa au kuna namna ambayo matokeo yalipangwa kabla ya mchezo.
Ina maana kama sio goli iwe kitu, mpira unaopigwa kichwa na beki wa timu pinzani ukaenda nje inakuwa ni kitu gani?
Kona.
Uliwekwa kona?
Hatujaiona hiyo kona.
Hatukuiona. Ulifanya nini mpira? Drop ball anaenda kudondoshewa kipa anzishe. Kwa maana kwamba referee aliganda zaidi dakika 5 wakati anapokea maelekezo. Ndani ya dakika 5 yeye amezubaa tu hivi. VAR ipo, aende akaangalie, ajiridhishe. Referee akujiridhisha. Ina maana tunajua alichozungumza, ina maana ni mchongo. Kuna maswali alitembea. Wakati anataka kwenda alistopishwa, bana tulia. Tulia hapo hapo. Achana nayo mambo, nenda akachezeshe mpira. Ndio ona pale pale tuendeni uwanjani bwana, sio goli. Alikuwa aende akajiridhishe. Kama alivyokuwa kujiridhisha kwenye faulu alomaliza, alienda alomaliza akajiridhisha kwamba ni faulu, nataka kumpa red card. Akaenda kwa VAR akajiridhisha, lakini kwa nini goli hakuenda? Kwamba
Omari, nalo la kukuuliza kwamba kipi ambacho umekiona ni cha tofauti na umejifunza kutoka kwenye michuano hii ambayo umefika kwenye hatua ambazo hujawahi kuzifika toka kuanzishwa kwako, kwa maana ya robo finali klabu bingwa barani Afrika, na tofauti ya kule ambako ulifika mpaka finali, kipi ambacho umejifunza kwako wewe ukiwa ni shabiki wa Young Africans?
Nilichojifunza kwamba timu inapofika hatua zile kwa mara ya kwanza zinaandaliwa mazingira magumu, kwa sababu kwamba kuna timu ambazo kwa zimepewa priority kwamba hizi timu ndio zinatakana kwamba zifike nusu finali, lakini hawa wengine hataki hatua isogelee. Ndio maana tukirejea kwenye hatua makundi unakuta kwamba tulipangiwa makundi magumu. Robo finali pia tukapangiwa timu ambayo kwa ni ngumu Afrika kwa sasa, kwa sababu tunaandaliwa mazingira kwamba sisi lazima tutoke, lakini kwamba kila timu ambayo tunaikiwa nayo sisi tunasonga mbele. Kwa hiyo CAF alifika pale sasa wakaingilia kati, wakatia mguu kati, wakaona kwamba hapa lazima tushirikiane, timu tuidondoshe kwa hali yoyote isonge mbele. Ndio maana umeona tumekataliwa goli letu, kwamba kitu cha kwanza tulichojifunza kwamba ni ugeni. Ugeni umetutesa. Lakini msimu ujao tutakuwa hatuna tena ugeni. Kwa hiyo hizi hujuma zote ambazo tutafanyiwa tutaziepuka. Tuliziepuka hujuma za nje ya uwanja. Tuliamini kwamba labda hujuma nyingi zitafanywa nje ya uwanja. Kwa hiyo maana tuliziepuka hizi hujuma. Lakini mwisho wa siku unapokuwa unataka kuonesha uwezo mkubwa, kuna watu wakubali, wanakuja juu, wanajitokeza kabisa wazi wazi. Ndio maana umeona kwamba baada ya kukwepa hujuma za nje ya uwanja, tuliona kwamba vigogo waliingilia kati. VAR imefichwa, imetiwa mkobani, hatukuiona VAR pale. Referee VAR pale haipo baada ya kuingia lile bao. Ilienda wapi?
Swali la kujiuliza.
Eh?
Tumeona kwamba refari anajibu mijadala katika Twitter, Facebook. Kuna mijadala ambayo kwa anatumaga message anajibu, anasema kwa bana, msilaumu mimi bana. Walaumuni watu ambao kwa wanaendesha viara. Mimi mwenyewe nimepokea maelekezo tu. Au kama unapokeaje maelekezo? Kwani kuna kujiridhisha? Tukimfuatilia refari, tukimhoji au tukipewa vyombo vya sheria, tunamtia hatiani. Lakini tunaona kabisa kwamba kuna mtu nyuma. Na tunaona kabisa kwamba kuna ahadi ambazo kwa kapewa. Kwa hiyo maana sisi tumeona kwamba tutulie, hii mechi imeshaisha. Yeye mwache Mamelodi asonge mbele. Sisi tayari tumeshaonesha Afrika kwamba hii timu sasa inakuja na moto. Kwa hiyo hii timu sasa itaogopwa. Itaogopwa Afrika, itaogopa Tanzania. Tanzania hapa tunaelekea tunakwenda kwa mechi ya Simba nadhani tarehe 18. Hii mechi tunajua haitachezwa.
Kwa nini?
Itapelekwa mbele. Hii mechi itapelekwa mbele.
Kwa nini ipelekwe mbele?
Hifadhi ya maneno yangu, hii mechi itapelekwa mbele. Hii mechi haichezwi.
Sababu ni zipi?
Yanga anaogopeka saizi, huwezi kumpeleka mtu tu rahisi rahisi. Unampelekaje Simba kwa Yanga saizi?
Sasa utamsubiri achuje mpaka lini?
Sasa hii sio ya kwetu wenyewe ambao wanasimamia mpira. Hii mechi inapelekwa mbele. Hesabu siku, afu kama itachezwa hii tarehe, njoo.